Peleka kwa sanduku bado mtanizika tena hiyo bendera ya one term. Na mimi nataka niwaambie kitu moja mandugu zangu. Hii siasa inaenda mbali, inaenda hadi boda. Wakati tunaongea hapo unafaa uongee kitu unajua unaongea kitu ya maana. Mimi wacha niwaambie kitu moja, nataka nianze na mada ya ODM. Ukweli tusidanganyane ODM. ODM ukiangalia Oburu Odinga, youth leader ule tu aenda pumzike nyumbani. Kwa sababu ule mzee mimi namheshimu, lakini ana future. Unajua saa zingine pia unaweza angalia babako kwa boma, unaangalia huyu baba hata namwangalia atapona kweli? Huyu baba hata kuna apelekwe hospitali, acha kufe tu. Kwa sababu Oburu hata ukiangalia Oburu kuongea kwake tu peke yake. Oburu ana future. Na acha niwaambie kitu moja. Oburu huyu pia alikuwa amebebwa na Raila Amolo Odinga. Oburu hakuwa anapita. Oburu alikuwa anashindwa, anaambia Raila usiponitangaza najinyonga. Sasa nikuulize tu swali. Nikuulize tu swali, huyo Oburu tu. Nasikia wanaitisha sijui inaitwa mkutano wanaitisha ya nini? NDC. Unafikiria siku Oburu atatoka kwa hiyo ofisi, atatoka kwa hiyo mkutano? Mtapata huyu jamaa atatupatia kazi ngumu na tutaka kuzika tena. Mimi naomba Oburu, ende ukoa Bondo na bibi yako wawili wakufanyie massage. Hatutaki ukufe mapema. Bado tunataka utupatie advice, tupatie vijana wadogo wadogo advice ya siasa. Na mimi nawaambia for free hapa pale mmekaa. Babu Owino, Sifuna, wakina Caleb Amisi, wale ndio ODM real. Wale wamebaki wale ni wezi, makateli, masangwenya, mabroka. Kwa sababu ukiangalia watu wanakuambianga tu two term, two term na hawana agenda. Nataka nikuulize, huyu Oburu amekuwa youth leader sijui miaka nenda miaka rudi. Ameshasaidia mtu yote ya Jacaranda hapa? Kama kijana yake mwenyewe alikuja hapa anatoa 10,000. 10,000 ukipatia watu watakula nini? Sio watakuua. Kijana wake anapatia watu wa bunge 10,000. Sasa babake atakupatia ngapi? Na babake amefuko Omwiri kwa mfuko. Yeye atakupatia 5,000. Nataka nikuulize, Oburu ashaipeleka nene kazi? Mimi nataka niwaambie watu ODM na watu ODM, kama bado mnafuata huyu mzee, bado mtanyoroshwa tu tena 2027. Kwa sababu wale watu wako huko, wale wako haja na tumbo yao, wana haja na Wajaluo. Ndio sisi tunasema mimi nitafuata wakina Babu. Mimi siwezi fuata mzee. Yaani mimi nalalanga na mama mzee. Ukiona mtu mwana support mzee, analalanga na mama mzee. Ukiona mtu ana support mzee, huyu ni mtu anapenda. Ukipata msichana mwana support mzee, wewe ni mtu mwanapenda kudate wa baba wazee. Amezoea wa baba wazee, mashuga daddy. Ndio mimi nawaambia for free, mimi kama Kidero Jasuba kijana kutoka Mfangano, mimi siwezi kufuata hawa watu kwa sababu hakuna kitu amesaidia hata watu hapa Jacaranda. Wewe watu wana support William Samoei wote hapa walikuwa wanatusi hapa William Samoei. Nini William Samoei amekufanyia ndio kwa sababu William Samoei ni mzuri? Mimi hata babangu amuke, wale siwezi pigia William Samoei kura. Hiyo nayo nisikudanganye. Hiyo mnitoe hapo. Huyu William Samoei Ruto alituambia venye Okanga amesema hapo for free. Ataweka Raila kwa wheelbarrow ampeleke Bondo. Si alimpeleka. Ndio ile anapumzika Bondo na wheelbarrow. Ndio ile anapumzika. Hata nyinyi mwenye bado mnasema mnamsupport, mtakaribishwa mkienda Siaya. Mimi sitaki kukufa saa hii. Wacha nikuwe kwa opposition. Nikiongelea mambo ya Gachagua. Bwana, unajua Gachagua, mimi nilikuwa napenda Gachagua. Lakini shida ya Gachagua, Gachagua anapenda kabila yake peke yake. Gachagua si mtu mwenye anatetea Wakenya. Yeye anakuzanga tu mlima, mlima, mlima. Bwana, hakuna siku unaweza kuja kutetea kabila yako peke yako. Hata sisi tukiongea hapa tunaongeanga siasa inahusu Wakenya wote, sio Wajaluo, sio Waluhya. Ndio mimi nataka niambie Gachagua. Gachagua, kama wewe siasa imekushinda, kaa kwa mlango ya mama yako, uache wakina Kalonzo wapange siasa na wakina Matiang'i. Wewe kwa mlango tukufundishe siasa. Hakuna siasa yenye unasema mtu wa mlima. Yaani mlima sisi naye tuko na mteremko. Hata sisi tuko na mlima. Mimi nataka niwaambie watu wa Mount Kenya, sisi tunawapenda sana. Lakini mwambieni huko Kasukuwere abadilishe kuongea kwake. Anaongeanga vibaya sana. Huyu jamaa ana siasa, siasa yake ni ya kutenganisha Wakenya. Yeye ako na machungu kwa sababu alifukuzwa kwa kazi, ndio kwa sababu unaona ako na machungu. Mimi nataka niwaambie Wakikuyu, tafadhali mtafute kwa watu kama Ndindi Nyoro wawapange. Lakini ule jamaa pia ni kama kichwa yake ni mbaya, amefiat. Mimi nataka niwaambie Wakenya for free. 2027 kama wewe ni mwoga enda ukae kwa Museveni. 2027 tunataka kudeal na macartels wote waende nyumbani. Kutoka kwa William Samoei Ruto na grupu yake ikienda nyumbani. Na mimi nataka niwaambie hapa nikimalizia. Unajua hii grupu imeshikana na William Samoei Ruto haipitisha president.
Hao watu ni watu mafailure tupu. Na kuuliza swali, 2007 walijaribu wakashindwa. 2013 walijaribu wakashindwa. 2027, 2030, 2022 hapo wakajaribu wakashindwa. Sasa wanataka kusema tena wakishikana watapita. Wao ndio watafanya William Samoei aende mapema. Wao watu wako na kitu inaitwa kasi kwa kizungu. Hao watu hawajaipitisha president. Wewe nikuulize, ufundishe mtoto miaka 10. Ana repeat class, au mtoto mtafutie mjengo. Ndio naambia majamii yetu ya Wajaluo. Jamii yetu ya Wajaluo, acha niwaambie kitu moja. Najua mnakula sasa mnanona. Wao wanawadanganya hapa, watu wako hapa Jacaranda hapa. Kuna mtu William Samoei hajai muandika kazi na anasema 10 bila break. Sisi hatusupport mtu mwenye atusaidii. Ndio kwa sababu tunasema 2027 kama una milioni 1 hapa tukusupport. Enda ukae mama yako akusupport. Milioni 1 ndio pesa kidogo. 500,000 hiyo ni masambula. Hiyo tunakwambia ongeza pesa ndugu yangu, ongeza pesa. Hii hakuna round yako kufanyia kazi free. Mwenye nilikuwa nafanyia kazi free ni Odinga peke yake nilikuwa tunafanyia kazi free. Wenye wamebaki mtalipia. Hata hiyo yenye tunaenda mkutano lazima mlipie. Kama huna pesa ya kutupeleka kwa mkutano, wacha nikae kwa mlango yangu nione TV. Kama sina TV wacha nilale. Hakuna kazi ya free. Wewe unataka nifanye kazi ya free na naishi kwa nyumba yako?
Order, order member. Kuna swali moja nataka.
My friend, I have a question to the member.
Order.
And my question is this, my friend. You are saying that hakuna pesa ama usaidizi yenye Oburu amewahi leta hapa, my friend. Hiyo yenye unasema kina Sifuna na whatever wameleta nini hapa kwa bunge? If you want to do politics, let us do clear politics. Sell your people. Hao watu wako wametuletea nini kwa hii bunge? Na wameajiri watu wangapi kwa hii bunge? Sisi Sifuna tuko naye hapa Senate. Amewahi kuja hapa akatusaidia, my friend. So let us just do clear politics. If you want to sell your person, sell your person in a very clear way. Sisi tuko na Oburu, my friend.
Haya, umeniuliza swali mzuri. Umesema watu wenye tunafuata hawajai andika mtu kazi hapa. Kijana mwenye ameandikwa 60,000 alikuwa ni nani alimwandika?
Nani ameajiriwa hapa na hao jamaa?
Si Babu Owino ndiye alimwandika. Si Babu Owino ndiye alimwandika. Nani? Alikuwa mwalimu.
Wacheni mambo ya drama ya
Bwana, wacha si drama, my friend. Aliandikwa kazi hapo, sasa yako kazi. Wewe wacha bwana, wewe tulia. Wewe tulia. Wewe utaparara hadi miaka iende bwana. Wewe tulia, wewe tulia. Wewe tulia bwana. Wewe una future. Wewe una future ndugu yangu. Wewe acha nikuambie for free. Unasema wao wote hakuna kitu wametusaidia nayo.
Rudia mwenye babu aliandika wasikie.
Wakati tukipata shida hapa, sababu ndio mnapigianga hapa simu. Mshapigia Oburu. Wakati tunapatanga shida, sababu ndio anapigiwanga hapa simu. Mshapigia Oburu akasaidia mtu hapa. Hakuna kitu Oburu ashasaidia na Wajaluo. Oburu amebebwa kama mzigo. Hata hiyo seneta alipatiwa tu. Hiyo ni kojolo. Bwana, mimi nataka niwaambie for free. Oburu anaenda nyumbani. Yote tusidanganyane. Hii anaenda nyumbani, sisi tufuati wazee.
Babu kwa sababu.
Babu kwa sababu kama si babu ni babu. Yote tusiwadanganye. Kama huwezi zoea babu, enda kwa Museveni. Babu na Sifuna ndio tunatambua. Wamebaki waende kwao, wakae kwa mlango ya mama zao.